Wahenga wamekuwa na kauli ambazo hutumika kila siku kwenye maisha yetu, na moja kati ya kauli ambayo mimi kwa upande wangu hupenda kuitumia katika maisha yangu sometimes, lakini ni ile ya kwamba kujulikana mbivu na mbichi, yani mbivu na mbichi kujulikana. Hii imekuwa ikitumika sana, kwa mfano hata kwenye kipindi cha mitihani mashuleni, basi wanafunzi huambiana mbivu na mbichi kujulikana Jumatatu. So kwa wapenzi wa soka duniani, wapenzi wa ligi kuu ya Uingereza, mbivu na mbichi kujulikana Jumapili ya wiki hii ndiyo mwisho kabisa wa ligi hiyo ya Uingereza, na of course joto limepanda, watu wanataka kujua nani ataibuka mshindi wa kombe lile, nani ataibuka kidedea kulitwaa kombe la ligi kuu ya Uingereza. Pressure imepanda sana kwa mashabiki wa Liverpool na mashabiki wa Manchester City. Tofauti ya timu hizi ni point moja tu, lakini mchezo kati ya Liverpool na Wolves Jumapili hiyo, lakini pia mchezo kati ya Brighton na Manchester City Jumapili hiyo hiyo ndio itaamua nani bingwa, nani atwae kombe hilo la ligi kuu ya Uingereza. So watu wapenzi wa soka wanasubiria kuona Jumapili hiyo nani ambaye ataibuka kidedea, na ule usemo au msemo wa kwamba mbivu na mbichi kujulikana tutofahamu Jumapili hiyo. Kwako mwanafamilia wa SNS, shabiki wa soka, wewe mpenzi wa Liverpool, mpenzi wa Manchester City, hebu tuambie mtazamo wako. Nafikiri ni nani haswa hataibuka ushindi? Nani ambaye atatwaa taji au kombe la ligi kuu ya Uingereza? Achia maoni yako tuweze kuona mtazamo wako ni nini, lakini pia kikubwa ni kusubscribe SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Baki na sisi.